Kutana na Dorcas Odumbe, mkewe marehemu mchezaji maarufu wa kriketi nchini Ken Odumbe.
Kifo chake it was a surprise, it was a shock. I didn't expect it to happen. He had a liver problem, and he had been in hospital on and off. But wakati alipoenda hospitali wakati wa mwisho, sikufikiria itakuwa ndio mwisho. My first born had just been in Form 1 for 2 months. The second born was in class 7. Nilikuwa bitter na yeye, you know? Namuuliza yeye, sasa umeniacha, umeniachia nani? You know? Umeniachia na, unataka nikae na nani? Umeniachia nani? How can you just die? But then again, the death is death. And then nikaanza kushangaa sasa, okay, hayuko, nani atafit into his shoes?
Naam, huu ndio ukawa mwanzo wa Dorcas na wanaye wa kiume wawili, Jerry na Wayne, kuanza maisha yao bila ya kuwa na baba waliokuwa wamemtegemea na kuzoea kumuona kila uchao.
I miss him to date. I miss him so, so much. Kuna wakati nakaa chini nikiwa na shida, labda na vijana, nataka ushauri. No, watoto wangu ni vijana, si wasichana. Na kuna vitu mama haezi ambia watoto vijana. So huwa nimewacha mkononi mwa Mungu, and maybe sometimes naongelesha marafiki zangu wanaume, the colleagues or friends, kuniambia what to do.
Bila shaka wanasema mti mkubwa ukibwa na ndege huyumba, na kwa mama Jerry na Wayne ilimbidi kujifunga kibwebwe na kuwa mama mlezi, baba na rafiki wa wanaye wa kiume.
And naturally I'm also a strict person. Kwa hivyo maybe imesaidia kidogo, but it's been a bit challenging. Lakini pia nashukuru Mungu kwa sababu watoto wangu hawajanisumbua, wamekuwa watoto very disciplined. Huwa nawaongelesha sana, nawaambia, maisha ni wewe utengeze maisha ile unataka. Ukitaka siku moja kukua mwizi, hiyo ni shauri yako. Ukitaka kuwa daktari, ukitaka kuwa engineer, ukitaka kuwa lawyer, you have to work hard.
Ukitizama anavyotabasamu Dorcas utadhani kuwa kwake mambo ni shwari, lakini ukweli wa mambo ni kwamba
Kuwa na upweke ni kawaida. There are moments unaangalia mtu na bwana yake and you wish your husband was there, but I've learned to move on and my boys are the men in my life.
Na kumbukumbu za maisha yake siku zote huwa nyoyoni mwao.
Mi tangu mume wangu akufa hakuna siku imepita bila mi kumfikiria. Kila siku there has to be something. Kuna wakati nakaa chini na vijana wangu tunakumbuka some incidents, we laugh, we remember daddy used to do this. You remember the day daddy sijui alifanya nini, tunacheka. Yeah, but maisha inaendelea.
Na huja wakati ambao hujikuta na unyonge.
Kifo cha mume is not the end of the world. Lazima maisha iendelee. Napenda interior decoration. I do that when I'm stressed. I do that. I can wake up even at 3 a.m. to rearrange my house na nifanye nini ya. But tafuta tu kitu ya kufanya to keep you busy.
Je, utaweza kutafuta mchumba tena ama utakubali kuolewa tena iwapo nafasi hiyo itakuja?
Kuna wakati of course utakutana na mwanaume na anajaribu kukutongoza. During that time nilikuwa na imagine, kwa sababu bado sikuwa nimeamini kwamba mume wangu amekufa. Kwa hivyo hata mwanaume akiniongelesha naangalia angalia naona, nitaonekana ama rafiki yake ataniona amwambie. At my age saizi mimi ni, I mean surely I'm over 30. I'm old. Kwa hivyo najua kenye nataka, najua kule naelekea, najua mwanaume akinidanganya, najua yule ananiambia ukweli, sababu other than wale wanaume kuna machua wanaume machua wale watajaribu kunitongoza, na alafu kuna au vijana.
Ni vipi uliweza kukabiliana na changamoto ulizokabili baada ya mumeo kufariki?
Kwa kimila Wajaluo kuna wale wanaitwa professional wife inheritors. Na inherit kwa boma hii, kesho kwa boma ile, but unfortunately hiyo ni kwa wale wanawake wenye hawana, sijui niseme aje, they cannot talk for themselves. Hawana hicho kipawa cha ya kujitetea, yes. So mwanaume yote mume wake akifa, then anategemea sasa, I mean, akipata mwanaume yote ule anataka kuminherit anakubali tu. Fortunately kwangu mume wangu alipokufa, Mungu amenipa kazi, nilikuwa na kazi. Hata by the time alikuwa anakufa, I was running the house. Okay, alikuwa na, tunasaidiana hapa na pale. So it's like Mungu alikuwa ameni prepare that akienda then take charge. Kwa hivyo hao wa nyumbani niliwaambia pole sana, mimi sina haja kwa sasa. Kwa sasa haja yangu ni kuwafundisha watoto wangu kuona wamemaliza shule na kuboresha maisha yao.
Na vipi ulijadiliana swala hili na wanao wa kiume?
Strange enough, vijana wangu, especially huyo mkubwa, kwa sababu ndio tuna spend most of the time na yeye kwa sababu ako nyumbani, ni kama baba yake. Ni mtu wa few words, haongei mengi, so huwezi jua anafikiria nini ama. So amekutana na the person I'm dating, but hajaniambia chochote, so okay, sijui ni nini iko kwa mind yake, yeah. Na yule mdogo, of course he's rarely here, ako shule most of the time. Hatujakaa chini kama hiyo familia yetu ya watatu.
Na si hayo tu, siku za mazishi huwa na wingi wa ahadi, ahadi ambazo huishia tu baada ya maziko.
Mume wako akifa, ile uko nayo wewe ujue hiyo ndio yako, na ukiwa na a strong network of friends kama mimi, kwa sababu mimi nina marafiki wale they'll die for me, najua. So ukiwa na strong network of friends, then no, ujua tu hao ndio wako. But kuna wengi marafiki, kwanza marafiki za wanaume, watu wale walikuwa wanafanya nao kazi, the people you used to play cricket with, mtu anasimama na kuambia, "Oh, usijali, tutakutunza, ukiwa na shida yoyote ututafute," nini. Nakwambia mkimaliza mazishi hivi, ukirudi Nairobi, shika simu upigie mtu, hata ashiki, atakwambia niko mkutano, nitakupigia, sijui nini nini. So you just realize, ah.
Na wale wenye kuwanyatia nyatia wajane.
Kuna wengine pia wanajaribu kutongoza, wanajua mume wako alikufa, kwa hivyo anafikiria uliwachwa na mali, kwa hivyo anataka kula hiyo mali na wewe. Unfortunately, mi ni breed tofauti, yeah. Mwanaume akija maisha yangu akuje kama anakuja kuongeza value, sio kama anakuja kutoa any value from me.
Wakati ambapo mwanamke pengine amefiliwa na mumewe, watu wanatazamia akae siku nyingi kabla hajapata mchumba, na ilhali mwanamume akifiliwa na mkewe, hata baada ya siku 3, siku 4, mwezi mmoja, unamwona yuko na mwanamke mwingine. Je, jamii inamwonea mwanamke mjane?
Hata tu ukionekana na mwanaume, hata labda hata si hauna uhusiano na yeye kimapenzi, ni colleague ama ni rafiki tu, already wana make judgment. Wakikuona tu wanasema, "Oh, ameanza, alikuwa anangoja tu mume wake akufe, oh, ameanza." Hata saizi it is 5 years tangu mume wangu afe, lakini leo hii nikiolewa, Mwanaisha, nitakwambia watakuja wakiongea, "Alikuwa anangoja tu akufe, alikuwa anangoja tu akufe." But najua wanaume wenye bibi zao wamekufa, hata kuna wengine by the time wanazika bibi, huyu bibi mwingine mwenye ataolewa tayari amekuja pia kwa matanga. Wengine before one year is over ameshaoa. Anasema kuwa ni pressure, unajua sasa yeye ni mwanaume anahitaji mwanamke kwa nyumba.
Yote 9, 10, kuzaliwa ni majaliwa, lakini kufariki ni lazima. La muhimu ni vipi utafanya maamuzi yako maishani mwako. Chaguo ni lako.